Shwari, mambo vipi?
Poa, tumeona umeachia ngoma yako, nafikiri inakaribia wiki ya pili au ya tatu sasa hivi. Yapi mapokeo yake?
Ya mapokeo yake namshukuru Mungu sana kwa sababu nina imani nimeona mabadiliko mengi sana kiasi kwamba kitaani pote napopita ninajisikia faraja kwa sababu nasikia nyimbo inapigwa, napata ujumbe, napata pongezi nyingi sana kupitia njia ya wasanii wenzangu pia. Na namshukuru Mungu. Mafans pia wamepokea vizuri wimbo wangu na nawaahidi sitoweza kuangusha. Just kwa hilo tunashukuru Mungu.
Okay, baada ya ngoma yako hii kuna project yoyote inafuata?
Ndiyo, zipo project 2, 3, 4, 5 ambazo soon tu, kama moja nipo naiandaa na imani ujumbe utawafikia tu muda wote, saa yoyote, wakati wote.
Tutegemee kumwona nani katika video yako, kwamba utafanya mwenyewe au utamshirikisha mtu?
Kuna moja nimefanya collabo na imani soon itakuwa hewani na mtaona nani nilifanya naye na nini nimefanya pia.
Okay, Q, wewe ni msanii ambaye tayari una track mbili hivi au tatu, lakini umehit sana na umefanya vizuri zaidi katika ngoma zako mbili tu, tofauti na wasanii wengine ambavyo jinsi ambavyo walianza. Yaani wewe ni superstar ambao umekuja kwa juu zaidi kwa nyimbo zako mbili tu ambazo na zimehit zaidi. Hebu tuambie una lipi la kuambia mashabiki zako ambao huwa wanasubiri ngoma zako muda wote?
Ya mimi nawaambia kwamba sitoweza kuwaangusha kama nilivyowapromise mwanzo kwamba nachokifanya nakijua na sifanyi kwa kubahatisha, nikiwa na maana kwamba nachokifanya nafanya kwa umahiri, yani kwa jitihada kubwa sana, nina degree ya nachokifanya. Kwa hiyo nawaahidi sitoweza kuwaangusha na natatimiza kuwapa mziki mzuri kila wakati, na wakae tu mkao wa kula na wasiache kunisupport.
Okay, umejipanga vipi katika utaratibu wako kuachia ngoma?
Mimi nipo vizuri, nipo vizuri. Actually ngoma ni kama tayari, ila hivi sasa na focus na video. Nafikiri kesho kutwa naweza kuingia location na imani kwamba Mungu aniwekee wepesi. Pia kazi nzuri.
Okay, sasa hivi tulisikia kwamba kuna lebo fulani inataka kujisajili hapa hapa Bongo, na tayari tulisikia kwamba una management tayari. Hebu tuweke wazi kwamba tayari una management yako mwenyewe au uko unajisimamia mwenyewe?
Yaani kwa sasa mimi najisimamia mwenyewe, ila management, kuna management ipo, bado tupo kwenye vikao na imani soon tunaweza kulitatua na nitaiweka wazi.